Hivi unajua yule jamaa siku hizi hata nyumbani haji.
Wewe mzee aje anasema malubadili yule, mimi wewe nitoke pembe za uso ujue.
Hamna. Alafu siku hizi umepauka.
Oh. Mafuta sina, unajua ukata mami ukata.
Eh?
Njia panda, njia panda, njia panda.
Eh?
Tatizo
Kweli.
mimi nakwambia niko vibaya sasa hivi, acha tu. Yaani mpaka nawaza na kumisi hatari yani.
Sasa kama unanimisi unashinda nini kunicheki?
Tumeshakubaliana kwamba mimi wewe ndo utanicheki mtu wako akiwa hayupo. Mimi nikikucheki tatizo, yaani nakucheki kwa mfano jamaa yupo pale inakuwaje?
Sawa, hata vimeseji.
Shida mdogo wako yule mwanaume mwingine wa kiume ajifanya muuni sana, ila one day yule utakuja kusomana. Sikwaje ngoja nina kanga yako yule.
Hamna, nikwambie kitu. Biashara kuwekeana mabifu sio mazuri.
Na mimi sina bifu na mwanangu.
Tufuate mstari wetu mimi na wewe.
Uhakika.
Kumbuka ahadi zetu. Tulipanga nini tangu mwanzo?
Kwa hiyo sasa unanisaidiaje? Unajua pale mimi ninapokaa kodi ile pale inaisha, afu mimi sielewi mwenzako yani. Hivi kukutana na wewe hapa kaa ndoto yani.
Kweli.
Uhakika mama.
Unadai shilingi ngapi kipenzi?
Si mwezi uliopita na hii inayokuja sababu anapokea kodi ya miezi miwili.
Eh.
Na pale ni shilingi 60,000.
60,000. Hamna shida. Wala sio tatizo. Ila kikubwa ukimya.
Mimi sipo kimya mama mtu, sema nakucheki sana. Simu yangu sasa hivi ucheki. Wewe mimi nasubiria unicheki lakini wapi? Sasa mimi nafanyaje?
Japo nakupenda, lakini pia naye mwanaume una haki ya kunicheki mimi.
Shida mumeo.
Eh?
Mimi nahofia mumeo. Mumeo haeleweki yule.
Mimi na mume wangu tutamalizana wenyewe.
So mimi namjua, yani upande mganga upande shehe.
Hmm?
Atabiliki yule.
Kweli.
Ah, unataka uje nining'inize mimi. Ah, wewe nahofia hiyo.
Eh, mai.
Kwa hiyo kwani yupo?
My love. Hayupo.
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 Sasa unachelewa wewe, mimi kumisi mwenzako mpaka nahisi nyongo ya huku inamia huku.
Eh? Ya kweli hayo.
Ah, wewe.
Ah, hivi kweli?
Ujuaje?
Mina kupenda na kuhitaji, ninapokwenda kwangu we kama maji.
Ah, karibu tena.
Asante sana bosi.
Ehe, vipi, hebu nipe mrejesho kwanza ile kazi niliyokupa.
Bosi, ile kazi ulionipa imeenda vile ulivyoniambia.
Ya.
Nimetafuta dalali, nikaonyesha kiwanja, nimefika kwenye kiwanja chenyewe, nimekutana kwenye kiwanja, nishafanya naye bargain naye kila kitu. Hatima yake ni milioni 3,600,000 kwa kiwanja cha 15 kwa 35.
Milioni 3?
Milioni 3,600,000.
Mbona kama umetupiga sana?
Kimsingi bosi, unaweza kusema kwamba tumepigwa, lakini kwa jinsi eneo lilivyo, kwangu mimi sioni kama tumepigwa kwa sababu ni nyumba mbili kutoka barabarani. Kwa hiyo sidhani kama kuna
Ah. Vizuri.
bosi.
Ila pesa sio shida.
Ya, pesa sio shida, na kilichobaki sasa hivi ni wewe kufika site na kufanya tu biashara, tukabidhiane kiwanja kile, kisha tuanze kutafuta maengineer.
Basi haina shida, na kwa jinsi nilivyoipanga bajeti yangu nilikuwa sihitaji hili swala likae muda mrefu.
Naam bosi.
Nilikuwa natamani ujenzi tuanze hata wiki ijayo.
Na umeniweza sina usemaji, wanipendeza wacha nkuvishe taji.
Kwa hiyo kipenzi,
Mimi nakusikiliza sasa.
Unavutia
una shida gani?
Shida ndio kama nilivyokupanga, shida ni hiyo la kodi tu, mazingira mengine
Kwani mimi nina baya? Kwako siruki.
baya nitake mimi au sio?
Ah, unasema
Si 30,000
hiyo hapo utaenda kuanza kumtuliza.
au sio?
Kama ana gesi kamtulize na hiyo hapo. Si unajua mimi sikujua.
Sema sio mbaya hapa kwenye mtu umecheza kama Pele, yani umetoa kushoto umeweka kulia. Sema nini sasa? Wewe basi fanya force mazingira baadaye mimi kama mshikaji hayupo tuonane.
Kwani nina baya kwako? Mimi kwako siruki.
Kwa sababu mimi nahisi pombe zangu kama zimeshuka sehemu. Au vipi?
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Punguza ukimya.
Au vipi?
Unanizingua na yani muda mwingine nakosa usingizi.
Sema unanitisha, ukimya wako unanitisha yani mpaka mimi nakuhofia. Unajua yani kwanza kukupata kwenyewe kazi hali umenionea huruma.
Hamna. Yaani ukimya, punguza.
Naanzaje?
Ni cheki muda wote, mimi na mume wangu tutajua tutaongea nini.
Haina shida bosi.
Sawa.
Sawa, kila kitu kipo tayari. Kwa hiyo maana ni wewe tu unasubiriwa pale kwenda kuconfirm biashara ikamilike, tuanze kutafuta engineer kwa wakati.
Nakuachia wewe.
Haina shida bosi wangu.
Nakuamini sana na umenifurahisha kwa sababu kuna wengine huwa wanapaga kazi kama hizo. Unakuta wiki mbili, lakini wewe nimekupa juzi tu, lakini leo umeniletea majibu. Wewe kijana una akili sana unajua.
Asante sana bosi.
Na ndio maana unashangaa kwa nini nafanya vitu vikubwa kwako, kuna kitu nimekiona kwako.
Kipi hicho bosi ambacho kile cha tofauti?
Ni siri yangu. Nitakwambia siku moja.
Sawa.
Sema kuna issue nyingine pia. Nakupa kazi nyingi sana lakini naomba unisamehe.
Wala usiwaze bosi wangu. Wewe ndio bosi wangu na ndani pale nikula.
Sawa sawa. Kuna binti mmoja hivi anaitwa Mnila, sijui unamfahamu.
Tere sang
Ni labda jina linaweza kuchanganya, ni mrefu, ana asili ya weupe weupe na mavazi yake ambayo anapenda sana kuvaa ni mavazi ya Kiislamu, nikabu nikabu. Vipi, unamfahamu? Sawa, sio shida. Lakini iko hivi, kuna ujumbe wangu unahitaji umpelekee.
Ujumbe.
Sipendi umtaje mume wako mimi nikiwepo, ila basi kwa sababu ndio hivyo. Ah, poa, poa.
Basi punguza pressure.
Mtaje mume wako mimi nipo.
Punguza pressure kipenzi.
Mimi nijione nani? Mimi nijione nani?
Punguza pressure basi, usisuse.
Sisusi.
Ukisusa mimi naumwa.
Naivimbisha ibichwa hapo, baadaye ukienda kwa mume wako umekumbatiana.
Amna.
Ah, naijua hiyo.
Aka, wewe una asilimia zako na yeye ana kipande chake.
Ila zangu zimezidi kidogo. Ninapokupendea.
Kweli eh? Nakupenda kipenzi.
Nakupenda pia.
Ra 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 ra.
Mimi naenda basi.
Eti eh?
Sawa. Sema pokea simu yangu.
Poa. Eti eh?
Simesema hayupo. Leo naanza mimi uchokozi.
Hamna shida.
Bye.
Haya, bye.
Ya ulfa tabassami, ushapata wa thamani, nahidi wa kuhani.
Ujumbe tena bosi. Ujumbe gani?
Mapema sana kujua. Ila itakapofika siku nitakueleza ni ujumbe gani wa kumpelekea.
Bosi, shaka na ujumbe wako. Ni vyema ungeniambia kabisa kwa sababu hivi vitu unajua vinamfungaga mtu.
Unajua ikoje bwana Ibenge? Wewe mwenyewe kama unafahamu. Pale nyumbani mimi sina mtu wa kunisaidia kazi. Yaani namaanisha niko single muda mwingi sana. Toka mzee wangu alipofariki.
Hapo sasa nimekuelewa sasa.
Umenielewa nini?
Sisi vijana lazima tuelewe hivi vitu kwa haraka.
Nafurahi kwa kuwa una ubongo wa haraka sana kunielewa. Ya, issue ni hiyo.
Okay. Basi haina shida bosi, mimi nitafanya vile utakavyo.
Usikosee.
Usiwaze.
Umri unaenda, unajua nahitaji kuoa. Na nakumbuka kabla hata baba hajafa alikuwa na hiyo issue anaiongelea sana mimi kuoa. Simu inaita. Pokea simu vipi?
Achana naye.
Kwa nini?
Msumbufu.
Au unadhani kwamba hapa hairuhusiwi kupokea simu?
Hapana.
Pokea simu, sio na wasiwasi.
So kama na control remote vinanitokea, that's not my food.
Zungumza.
Sawa basi nitafanya vile utakavyo.
Haina shida. Nafurahi kwa kuwa umenielewa. Kilichobaki wewe ni kupigania hiyo issue ya ujenzi na hiyo issue ambayo nimekupa pia. Wewe unaonekana ni msumbufu sana ise. Nani? Ibenge. Pokea simu bwana.
Kwa hiyo bosi mimi naenda.
Hodi.
Karibu.
Na wewe?
Niambie.
Safi vipi?
Kama kawaida.
Makaa.
Za siku.
Safi.
Ndiyo.
Karibu.
Ah, umetulia mwenyewe.
Mwana.
Ndiyo. Vipi?
Safi.
Sasa si una kumbukumbu siku nilikuja hapa.
Eh.
Kwa kama swala fulani kasi sijamaliza. Sio labda sisi vijana hivyo yani. Sio ni shida kuongea. Ushaelewa. Lakini kiukweli
Rafiki yangu Munira, nimekuita leo hapa na machache ya kukueleza kama rafiki yangu. Kuna vitu vingi sana huwa navifikiria, natamani nikueleze kwa japo nakosa muda wa kukueleza. Na nashukuru Mungu leo nimepata nafasi. Kama utojali, ungenipa nafasi nijiexpress kwako.
mimi nimekaa nimefikiria, siwezi yani kuvumilia, nimeshindwa kiukweli yani. Nimeshindwa kuvumilia. Ikawa sio mbaya. Leo nije tena ili niongee kwangu niliokuwa nayo moyoni, ili nijue kwamba hatima yake itakuwaje. Kwa hiyo ninachoomba mimi, naomba unipe ruhusa. Idhini yako yani.
Ruhusa nini?
Yaani ruhusa nataka mimi kwamba naomba unikubalie na nitakachokiongea mimi kama mimi.
Ah, dalali. Ongea.
Sasa mimi sitaki kukaa sana kuchelewesha muda. Umeona? Sitaki kuzunguka zunguka sana nizunguke kumbe kitu ni hiki kimoja tu. Nakupenda.
Mungu wangu.
Vipi nimechekesha au?
Ah, kwa kweli unanichekesha.
Haistahili?
Ah, wewe
Vipi kwani?
makubwa. Kwa kweli ombi lako halijafanikiwa.
Mama.
Ibenge,
Niambie mama.
toka juzi nakupigia simu zangu haupokei, alafu leo unaniambia hivyo.
Ni kweli ule muda uliopiga simu kuna kona fulani nilikuwepo, so haikuwa friend kwa kupokea simu.
Hata kama Ibenge au una mke.
Hapana, simaanishi hivyo.
Sasa ni shida gani hiyo hadi usipokee simu yangu wala usinifanyie? Yaani sijui hata umenichukuliaje. Nakupigia simu zangu unipokelee, shida nini?
Labda nikwambie tu kitu kimoja. Wakati unapiga simu yako nilikuwa na bosi wangu na kuna vitu fulani alikuwa ananielekeza, so haikuwa rahisi sana kushika simu. Si unajua tena wale ndio wanaotupa sisi riziki ya kuwa familia na familia. Kwa hiyo nikasema ngoja baadaye nikipata nafasi nitakucheki, lakini bahati mbaya niliporudi nyumbani nikawa sina salio. Nikatafuta namna, basi ndio jana usiku nikakupigia nikakuomba tukutane leo mama. So please naomba unisamehe kama ulichukia.
Kwa umekataa.
Kabisa. Tena sina hata ndoto na wewe, yani sina hisia. Ah, ise, kwanza umenivuruga.
Mbona unaongea uongo, unaongea serious kabisa, yani kwamba sio unaondoka hapa dakika za mwisho hapa tena.
Yaani nilikuchukulia tu kama kakaangu, jirani yangu. Sasa unapokuja kuniambia mambo kama hayo, sikuelewi kabisa. Kwanza unanichanganya. Kwa hiyo
Kwa nafasi upo tayari.
sipo tayari. Na kama unakuja hapa kwa sababu ya swala kama hilo, naomba tu uondoke.
Sawa, mimi naondoka. Si nimekuja kwako?
Ondoka tu.
Naondoka, haina shida.
Uondoke.
Basi poa.
Poa, karibu.
Asante, mimi nashukuru bwana.
Na
Haina shida.
mbavu kweli huyu. Mjinga nini?
Sawa, nishakusamehe.
Sana kwa kunisamehe. Kama utojali, naomba basi unipe nafasi nizungumze kile kilichonileta hapa.
Nakusikiliza.
Unajua kimsingi.
We sister. Hapa unafanya nini sister? Hapa unafanya nini?
Jamani, vipi kwani hapa?
Ondoka nenda nyumbani huko. Oa vipi na kishantani? Oa vipi mboy?
Poa vipi babu, mbona tunaingiliana kwa ramani zetu vipi?
Afu kwenye chochoro nini na sister yangu vipi? Mapicha picha sielewi kinaendelea nini hapa.
Ah, kumbe sister yako. Sorry sana mwanangu.
Sema mwanangu, angalia sana mwanangu, mimi nitakuja kukushanta mwanangu. Oa we.
Sorry mwanangu, mimi sijua mwanangu.
Oa we, oa wewe sister yangu mwanangu, mimi ndo tegemezi langu yule mwanangu, afu dakika za mwisho vichochoroni mwanangu, wewe vipi?
Samahani sana tukuhangaisha fresh.
Afu yule mtu wa dini babu amwekaje vichochoroni babu? Kama vipi unamtaka njoo nyumbani babu, sio vichochoroni vipi?
Poa baza ya
Oa yule sio Bamedi mwanangu.
Baza nisamehe bro.
Oa angalia nitakuja kukukanda siku moja babu, wewe vipi? Wewe choko.
I'm very sorry bro.
Eh, oh, ah, eh, oh, eh, ah. Mapenzi hisia juu yake, anipendi mwenzake, ananifanya mimi teseke,